Mi kama nilikuita hapa ni juu ya kuona gisi mateso nilikuwa napitia juu ya wanaume. Mi nimeshakata tamaa ya kuolewa kwa sababu wanaume utawakuta anaweza kuja kukutongoza ukingaliki nyumbani kwenu, afu anakupenda kweli. Kipindi utakapoondoka kwenye nyumba yake, yani anakuona kama vile sijui atakuonaje. Kwa hiyo mimi nimeshachoka.
Hiyo habari ndugu yangu, sio wewe peke, sio wewe peke. Banaume, unakumbuka siku mwambia kama najipangia nyumba, unakumbuka uliniambiaka?
Ndio.
Dada, unapanga nyumba juu ya nini? Olewa tu hapana. Utaona mwanaume ase Samu ni mtu mzima ashakomala, nenda kwa huyu, kumbe afadhali hata ule jene mule aje ule tena kwa ule jene tena se omo hata mtu mzima, manake abieleweki. Mimi ndo nishachoka kuchoka, sio hata wewe. Ya banaume mama, achana navyo. Mwenzako nishapigwa kichwa hii, nishaamua sijui nifanye haya, sijui nifanye sasa mtu apate mwanaume. Ah, ndugu yangu mimi nabakia hivi kwa nijienjoy maisha, ase kuolewa tena. Mimi tuko banaume nishabachukia, mama tujienjoy, hakuna vingine vya kufaa.
Ni hivyo tu basi tafanya.
Kani mwezi mmoja basi anata mpango na wewe. Karibu kaka.
Yes, mambo vipi warembo? Ah, ni fresh, naona mnajienjoy.
Kawaida.
Yeah, vizuri sana. Mlikuwa mnazungumzia kitu gani?
Makubwa.
Samani kaka.
Yeah.
Hivi tunaweza tukakuulizia swali moja?
Yeah, bila shaka unaweza ukauliza.
Poa, asante.
Yeah.
Sisi tunahitaji kuuliza swali ambalo linatuchanganya kichwa sana.
Yeah.
Hatujui pa kuanzia na pa kuishia. Sometimes tunajikuta tumeshachoka kabisa. Swali lenyewe liko hivi brother.
Yeah.
Ni kipi ambacho mwanamke yupo kwao ambaye hajaolewa, ni kipi anaweza akafanya zaidi ili aolewe na mwanaume sahihi, yani mwanaume wa maisha?
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wa vijana hao ambao wanaokuja kututongoza nyumbani kwetu, afu tena ndo wanakuwa matapeli kwenye maisha yetu. Anaweza akakupenda nyumbani kwenu, lakini utakapofika tu mwake inakuwa matusi na kukutimua zaidi na kukudharau. Sasa ni kipi ambacho mtu anaweza akakifanya yupo nyumbani kwao ili aolewe na mwanaume aliyekuwa sahihi ambaye amekamilika kwenye maisha?
Ndio vile kaka. Sasa kisu mwenzangu anasema pale, maanake ni vitu venye maanake hatuelewi. Sasa mimi kwa ng'ambo yangu kwanza nishachoka. Iko ng'ambo ya wanaume, unaweza fanya kitu gani au unaweza fanya nini juu ya kumridhisha mwanaume sema muishi? Maanake
Okay, vizuri sana. Mimi nimesikia swali lenu na nitawajibu kufuatana na jinsi ambavyo nimeelewa, kwa sababu hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo mabinti wengi wa siku hizi wanaipitia, na kiukweli hauwezi ukajua labda mpaka uambiwe. Umeona hii? Of course, wanaume wengi wa siku hizi wanakuwa matapeli sana, lakini kibaya zaidi nyinyi wanawake hamwajui, yaani hamjui utaishi vipi ili upate kumpata mwanaume ambaye yuko sahihi. Unaona? Sasa yapo mambo 9 ambayo nitawaambia ikiwa unataka kumpata mwanaume ambaye yuko sahihi. Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa sababu usipojua haya mambo, yawezekana utampata mwanaume ambaye ni tapeli tu. Mwisho wa siku unaishia kusema kwamba kila mwanaume ni umbwa, wakati si kweli. Yani wanakufuata wewe ni matapeli kwa sababu gani? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuzingatia ni kuishi na majirani vizuri. Kuishi na majirani vizuri.
Vizuri.
Yaani unakuta warembo wengi Wanakuwa na hali ya kutokuishi sawa na majirani. Na mwanaume sahihi kabla ya kukufikia lazima atakulizia kwa majirani. Afu ujiulize swali, jirani yako anapoulizwa kuhusu wewe hatazungumzia nini? Kwa sababu mwanaume sahihi kabla ya kufika kwako, kwanza anakuulizia, atake kukufahamu kiundani zaidi. Anakuulizia kwa majirani, huyu dada yuko vipi? Sasa iwepo unakuwa unapigana na majirani zako, hapo utakuta kwamba yule jirani atafanya nini? Hatakufungia risk. Lakini wanaume ambao ni matapeli, wao hajali. Hajali kuulizia kwa nani, hajali kuulizia kwa nani. Anakuja direct kwa sababu hana lengo aidha nia kusema kwamba uishi naye katika maisha yake. Kuna kitu nakuja ukitafuta tu. Lakini mwanaume wa maisha lazima ataanza kukuchimba kwa majirani zako. Kwa hivyo wewe ambao unataka kuolewa na mwanaume ambaye yuko serious, cha kwanza zingatia kukuwa na kauli nzuri na majirani zako, kuishi vizuri na majirani zako. Sijui unanielewa. Na pointi ya pili ni mavazi. Unajua mavazi ndio yanamtambulisha mtu. Unaelewa vizuri? Sisi wanaume huwa tunapenda sana tukiona mwanamke anavaa nguo ambazo zinaonyesha sehemu zake za siri, lakini hatupendi mwanamke huyo kuja kuwa mke wetu. Unaona eh? Kwa hivyo tunafurahia sana, tunaona kwamba hiki ni chombo bora zaidi kwa kuspendi maisha nacho, kwenda beach na kadhalika, lakini wake zetu hatuwafikirii na hatupendi wawe hivyo. Kwa hivyo mavazi yako inaweza ikawafanya wanaume wajue ni mwanaume gani ndo atakuja kukuchumbia, kwa sababu ni vigumu sana kumuona mvulana ambaye anavaa kaptura fupi anamchumbia mwanamke ambaye anavaa vitenge viwili. Unaona? Yaani inakuwa ni vigumu. Lakini pia mwanaume ambaye anatafuta mwanamke wa kuoa ni vigumu sana kuja kuchumbia mwanamke ambaye anavaa sijui suruali za kubana za kuonyesha sehemu za siri. Kwa hivyo suruali zako, aidha staili zako za kuvaa, inaweza ikawafanya watu wajue unatafuta mwanaume wa aina gani. Kwa hivyo unapozingatia cha kwanza nimesema ongea vizuri na majirani zako. Lakini pili nimesema kwamba mavazi yako ndio yanakutambulisha wewe ni nani. Ukivaa mavazi nafanana na malaya, watu watasema kwamba wewe ni malaya, hata kama kazi hiyo si ya kwako. Na wanaume ambao watakufuata ni matapeli hao ambao mmesema kwamba eti hawaeleweki, ila wanaume wazuri wapo. Pointi ya tatu, ukitaka kumpata mwanaume wa maisha, kwanza hakikisha unakuwa unashiriki kanisa. Kama wewe ni Muislamu, shiriki msikiti. Unajua wanaume wanapenda sana kuoa wanawake ambao ni Wakristo. Anapokuwa anajua kwamba eti wewe unaingiaga kanisa, anaona kwamba japokuwa unaweza ukakuwa na kasoro mbalimbali, lakini kwa kuwa unaenda kanisani inaweza ikakusaidia wewe kuwa na woga hata wa Mungu wako. Kuna mambo ambayo hauwezi ukayafanya. Kwa sababu gani? Unamhofia Mungu wako. Lakini unakuta mwanamke Jumapili ndio siku yake ya kutoka, yaani hajui mambo ya kwenda kanisani, hana ushirikiano na Mungu. Kisha unataka upate mwanaume mzuri, utamtoa wapi? Inakuwa ni vigumu sana. Unatakiwa kwanza kuwa unashiriki kanisa iwepo unataka kumpata mwanaume wa maisha. Sisemi kwamba eti ukishiriki kanisa ndo hauwezi ukapata tapeli, hapana, lakini najua Mwenyezi Mungu pamoja na maombi kila kitu kitakuwa sawa. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Lakini pia point lingine ambalo inaweza kukusaidia wewe kupata mwanaume wa maisha ni kujitegemea. Wanaume wengi ambao wana malengo wanaotafuta wanawake wa kuanza nao maisha huwa wanacheki kwanza kichwa cha mwanamke, anajitegemea kiasi gani. Kujitegemea si kwamba eti kuwa na vitu vikubwa, ila kwanza kujibeba, kujimudu kimaisha. Unajishughulisha na kitu gani? Unaona, mwanaume anapompata mwanamke ambaye anajishughulisha hata kwa mtaji ndogo tu sana, anaona kwamba huyu nikiungana naye tutaanza safari ya maisha. Tofauti na yule mwanamke ambaye anakaa tena na kuchunguza, anaona wewe ni mkulaji tu wa pesa. Itakuwa vigumu sana kumpata mwanaume sahihi. Mwanaume wa maisha hauwezi ukampata kirahisi sana kabla hivi vitu ambavyo nakwambia hapa haujavitimiza na kuviheshimu. Kwa unatakiwa kujiuliza swali, unajishughulisha na nini na unajitegemea kiasi gani? Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Nakuelewa.
Na pointi lingine nafikiri ni la nne sasa. Pointi la nne ni jinsi ambavyo unaheshimu wazazi wako. Unajua mzazi wa mtu ndo Mungu wake hapa duniani, ana uwezo wa kukulaani lakini pia ana uwezo wa kukubariki. Na kuna baadhi ya kauli ambazo wazazi unazisema, ila nyinyi watoto mnachukulia poa tu. Anakuambia kwamba wewe mtu ambaye atakuoaga atakuwa na kazi. Wewe unatabasamu kwa kufurahi. Hapana. Ile kauli si nzuri kwa mtoto. Hauwezi ukampata mwanaume sahihi. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na heshimu wazazi wako, kuwaheshimu, kuwasikiliza, kutembea katika njia ambazo wao wanazitaka, kwa sababu wanaweza kukubariki. Ni vigumu sana kumpata mwanaume sahihi iwepo wewe au heshimu wazazi wako, itakuwa vigumu sana. Lazima kwanza uwasikilize wazazi wako. Yaani mzazi wako anasema da, huyu mtoto wangu sijutii, lakini wakati mzazi wako anakuwa anajutia utakapoolewa, anasema kwamba mahari yako lazima ifichwe kwanza, basi fahamu kwamba ni vigumu, hauwezi kwenda kufaulu kwenye ndoa. Na kila utakayempata ni mwanaume ambaye sio sahihi. Kila utakayempata namaanisha utakuta ni matapeli, matapeli, matapeli. Kisha unashindwa kujua kwamba eti chanzo ni nini. Kumbe chanzo ni peke yako ndio unawakaribisha wale ambao wanakufanana. Ili mwanaume akuje kukufuata lazima amesha kuangalia uko vipi, atakuja kuanza vipi, na mtaelewanaje kimavazi, kistaili, kimuonekano, lakini pia jinsi ambavyo sifa zako zinakwenda mitaani. Mitaani kuna kwenda sifa gani mbaya zaidi? Na kingine ambacho kinawafanya mabinti wengi kuto kuingia kwenye ndoa na kudumu na wanaume sahihi ni tamaa. Unajua wanawake wengi wana tamaa sana, hususan warembo. Warembo wengi wana tamaa kama nyinyi, yani mnazungukwa na tamaa, na tamaa yako ikipita kiasi, basi ni vigumu sana kumpata mwanaume sahihi. Hebu imagine mwanaume mnakutana naye leo, mnazungumza leo, mnapeana namba, anakutumia message, wewe unamuomba kwamba eti akutumia hata pesa za kula kwa mara ya kwanza tu. Sasa unataka huyu mwanaume akae na wewe kivipi? Hata kama alikuwa mwanaume ambaye ana malengo, anasema da, hapa naingia kwa mtu ambaye anakuja kuchuna pesa. Hakuna mapenzi hapa. Kwa hivyo kuomba kwako pesa mara nyingi kwenye mahusiano kunaweza ukamkimbiza mwanaume sahihi wa maisha, ukabakia na matapeli tu ambao wanakupatia pesa kwa sababu siku moja ukuje kulipa zile pesa. Sio, naelewa vizuri? Kwa hivyo unatakiwa kupunguza kiasi chako cha kuombaomba pesa kwa wanaume, kwa sababu wanaume sahihi, ili mwanaume akuoe, dadangu ameshafikiria. Ili mwanaume aamue kukutolea mahari, amekaa usiku mzima anawaza uamuzi ambao anataka kuchukua. Je, ni uamuzi sahihi au la? Sasa nyinyi hamjui kama tunafikiriaga sana. Kwa hivyo ili nifikie kukuoa, naanza kwanza kukuchuja kuanzia kukucha mpaka kunywele. Huyu yuko vipi? Nitamwekaje? Huyu yuko vipi? Huyu yuko vipi? Huyu yuko vipi? Unakuta hapo nikikumaliza ndo naamua, huyu si mwanamke wa kuoa, huyu ni mchezee tu. Kwa hivyo hatukurupuki pia kuoa, wanaume wakurupuki. Na ukitaka kuolewa na mwanaume sahihi, lazima haya mambo kwanza uyazingatie kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa sana. Naamini kwamba ukiyazingatia hautakuja kujutia kusema kwamba sijui wanaume wote ni matapeli. Hapana, kwa sababu hao ndio wanawake ambao wanatafutwa na wanaume sahihi. Msifikirie kwamba unaposema wanaume si ni watu ambao wanakuwa matapeli siku hizi, eti wanaume sahihi wapo. Wapo wengi sana, na wao wanawatafuta wanawake ambao wako sahihi. Kwa hivyo hao wanaume sahihi wanasubiri kwanza nyinyi mubadilike ndio wakuje kuwaoa na wapate kutulia kwenye ndoa zenu. Na jambo lingine ni kuepuka kwenda sehemu za starehe sana ikiwa haujaolewa. Yaani kwenda maeneo kama vile beach, kwenda bar, ni vigumu sana kumpata mwanaume sahihi kule. Of course mwanaume sahihi hauwezi ukapanga sehemu ya kumpata, lakini kwenda kwako kule aza kuonekana sehemu hizo, Kunaweza kumfanya mwanaume sahihi kukukimbia pale ambapo atasikia yule mwanamke ambaye unataka kumuoa nimemuona baa. Unajua atafikiria kitu gani? Wanaume tunaaminia kwamba kila anayekwenda baa ni mtu ambaye ameshajiingiza katika mambo ya ulimwengu. Sasa epuka sana kwenda sehemu za starehe kama beach, kama kwenda baa na hauna mtu wa msingi ambaye unaenda naye, kwa sababu unapokuona baa direct tuna imagine, tunajua watu ambao wanakwenda baa ni wanawake wa aina gani. Sasa wewe haujaolewa, unaanza kwenda baa, una ndoto ya kumpata mwanaume sahihi. Unaona, itakuwa ni shida sana kumpata huyo mwanaume sahihi. Kwa sababu gani? Wale wanaume sahihi wanaulizaga kabla ya kukuoa, unamjua fulani? Ah, huyu mwanamke tulikuwa naye baa jana. Unaona eh? Mwanamke ni mlevi. Direct anabadili mawazo. Kwa sababu gani? Ya kile ambacho amesikia ulikuwa baa. Kwa hivyo epuka sana kwenda baa ikiwa wewe unataka kumpata mwanaume sahihi wa maisha yako, na utaisha kusema kwamba eti wanaume wote ni matapeli. Matapeli wengi tunakutana nao baa. Ninapokuona baa, hata kama nilikuwa na nia ya kukuoa, ni vigumu sana mimi kuamua hivyo, kwa sababu hujui baa unaona na watu wangapi. Wengi wanakuona na wale wengi ndio wanasambaza habari zako za ukweli, lakini pia zingine za uongo. Maadui zako wanakuona baa, wanakupenda na kuona baa. Unaposikia kwamba kuna mtu anataka kuja kutolea mahari, wanamfuata na kumwambia, ah, huyu mwanamke mbona hivi? Hapo mwanaume sahihi utakuja kumpoteza. Lakini pia kinachowafanya nyinyi kuto kupata mwanaume sahihi wa maisha wa kuweza kudumu naye kwenye ndoa ni kauli zenu kipindi cha mahusiano. Kipindi cha mahusiano, unajua mwanaume anataka kumpata mwanamke ambaye atajenga naye maisha. Hebu tumieni kwanza glasi zenu hapo, msikuje kukaa kozi zikuje kukauka, kisha nitakuja kuambia siri nyingine.
Maneno mazito kweli.
Yeah. Vizuri, lakini naona kama akili zenu zinatikisika hivi. Ha?
Nimepata msisimko fulani.
Yaani natamani niendelee kusikiliza tu.
Kweli eti.
Yes.
Sasa of course ni mengi sana ambayo unatakiwa kufahamu, na mimi nakuhakikishia kwamba ukizingatia haya mambo ni vigumu sana wewe kukosa mwanaume sahihi, kwa sababu huyo sahihi unayemfikiria au unayemtafuta anasubiria ubadilike tu, anasubiria kukuona wewe unakuwa unavaa mavazi mazuri, anafikiria kukuona unakuwa unaingia kanisani, anasubiria kukuona wewe ukiwa unasalimia watu. Najua warembo wengi hawasalimianagi. Hii ni kwa nini kwani? Kwa sababu shetani anaweka mapembe yake katika vichwa vya warembo na kuwafanya wao wajihisi kwamba dunia hii Mwenyezi Mungu aliumba kwa ajili yao tu. Unaona, wakati unaposalimiana unakosa nini? Kuna mtu anaweza kukutafutia mwanaume kisa tu na wewe unamsalimia. Unataka kuoa, kuna binti ambaye nampendaga sana. Nani huyo? Huyo binti yani akipita hapa ananisalimia, salamu yako tu. Kwa hivyo huo unasalimiana, si mkubwa, si mdogo, si mwanamke, si mwanaume, kwa sababu haujui au anaweza kukuconnect kwa mtu wa maisha, kwa mtu sahihi tena, kwa sababu mtu anapokupenda ni vigumu sana kutafutia mtu ambaye atakuja kukusumbua katika maisha yako. Lakini mtu anapokuchukia, kuna wanawake ambao sisi wanaume hatuwezi tukaitia, yani tukawaitia wenzetu. Najua rafiki yangu yeye ni mvuta bange, pombe kila siku, ni mtu wa wanawake. Kisha napokutizama jinsi unavyoishi, ni vigumu sana mimi kuja kukwambia kwamba rafiki yangu anakutaka. Nitamwambia, ndugu yangu yule mwanamke achana naye tu, kwa sababu najua ni mbaya, rafiki yangu ni mbaya, hata kuja kuwezana na hali yako, wewe ni mtulivu. Lakini nikiangalia na wewe pia ni mtu unapita hizo njia, nitakukutanisha rahisi sana. Kwa hivyo unatakiwa kujua haya mambo. Nataka nimalize nisiwapotezee muda sana.
Msishindwe kumaliza hiki ambacho mmenunua na kuambia kwamba kati yenu wewe umekumbuka maneno ngapi ambayo unatakiwa kuyazingatia ili ukuje kumpata mwanaume sahihi? Ngapi?
Mimi nizingatia kuniambia nikuwe sawa na majirani, kuvala,
Aha. Mhm.
kutokwenda nafasi za starehe sana, kwenda kanisa,
Okay. Yeah.
ya mingi sema ni kusikia.
Yeah.
Sasa naweza uliza kidogo.
Mm.
Kuko mtu unaweza kuta ile mahali yote unasema iko nayo. Me bwanake itakuta naye haimrizishi zaidi. Anaweza kumdharau ule mwanamke, utakuta iko nampiga. Na tena bale benye bako kule mapembeni, sijui kumanganda, kumabari, kumanini, ndo benye yeye angali nafata. Inaweza kuwa juu ya nini?
Vizuri sana. Kwanza tunachokizungumzia hapa ni ukitaka kumpata mwanaume mzuri wa maisha unatakiwa uwe namna gani? Unaelewa eh?
Ndiyo.
Na ile swala la kusema kwamba kuna wanaume wengine anaweza kuwa na mwanamke ambaye anaheshimu ile ambavyo nimevizungumza, lakini unakuta huyo mwanaume ni mtu ambaye ni wafujo sana, ni tapeli niseme. Of course hiyo inawezekana sana, hiyo inawezekana, lakini pia inafuatana na misingi. Kuna familia ambazo zina misingi, sawa eh? Kuna familia ambazo zina misingi yao kutoka vizazi vyao, unaelewa eh? Yaani unakuta inawezekana labda mama yako aliwahi kufanya kosa, aliwahi kuumiza mwanaume fulani, na ile misingi yule mwanaume akamlahani, na kizazi cha mama yako kinakuja kupata matatizo ya kuto kudumu kwenye ndoa. Hiyo inafuatana kwamba na familia pia, kwa sababu kuna wanaume ambao wanaingia kwenye ndoa wako vizuri tu, kuingia kwenye ndoa na mwanamke mambo yanabadilika, unaanza kushangaa ilikuwaje. Ndoa nyingi siku hizi mnakuwa ushirikina dada.
Ndiyo, nimeelewa.
Kikubwa ni wewe kumwombea mume wako tu, Mwenyezi Mungu amkumbuke na aache yale mabaya ambayo anayafanya. Sijui umenielewa dada.
Yeah.
Na kwa kumalizia, ningetaka kuwakumbusha jambo. Wanaume sahihi, mwanaume ambaye ana malengo ya kukuoa ni mwanaume ambaye hataki kuchangwa na mwanaume mwingine. Ni wa kwanza kukimbia hata kama alikuwa anakupenda kiasi gani. Lakini matapeli wanajua kuganda kwa sababu yeye ana nia ya kile ambacho anachokitafuta. Hivyo basi ni wewe kuamua leo utakuwa na wangapi kwenye mahusiano. Si umenielewa?
Yeah, mia kwa mia.
Kama ni watatu, fahamu sahihi wale watatu watakuacha tu. Kikubwa ni kwamba unapoingia kwenye mahusiano, hakikisha unaanza safari na mtu mmoja baada ya mwingine. Upendane na watu wawili, uwepo wa kwanza mmeisha, ila usiwachange, usiwe na watatu, wanne, watano na ukategemea kumpata sahihi. Wote watakukimbia. Wakati unataka kuolewa, unakuta mwanaume ambaye anakuja kukuoa ni mwanaume ambaye anashindikana. Wewe una wangapi? Wengi. Basi nenda ukae chini ukafikirie utawatoa wanani na utaacha wanani. Mimi nawashukuru.
Kwa shukrani.
Asante kaka.
Asante.
Tunafurahi sana tena sana kwa sisi kutuelimisha kwanza mavi hapa, maana umetupashia ushauri, umetujenga, na tunaweza tukahitaji tena siku nyingine, sijui kama tutaweza kuonea wapi, ili tena uzidi tena kutuelimisha zaidi ya hapa, kutupashia ushauri.
Sio vibaya, lakini nina mashaka kwa sababu nina imani kwamba hiyo siku itakuja kufikia mmeshakuwa kwenye ndoa zenu. Sasa sijui kama waume zenu watawakubalia eti mje tena tuzungumze haya mambo, ila ikibidi nategemea tutaonana tena na tutazungumza mengi zaidi. Umenielewa eh?
Asante.
Yeah, tumekuelewa.
Mimi nawashukuru sana.
Asante kaka.
Basi tugonge mara moja.